Sasa ndugu yangu msikilizaji, kumbuka ya kwamba tunazungumzia qarin. Qarin kiumbe ambaye yupo katika maisha ya kila mwanadamu na kila mwanadamu lazima akumbane naye shari, mateso na shida zake. Mtoto yule ambaye yani tangu qarini yupo na mtoto, katika episodi iliyopita au sehemu iliyopita tumezungumzia kuhusiana na nini? Kuhusiana na qarini anavyomdhuru mtoto. Sasa matatizo yanabadilika kulingana na age ambayo mtoto yule anapitia. Mtoto akiwa mdogo utamkuta analia sana usiku, utamkuta anaishi changamoto, wakati fulani pia hutishwa na yule qarini, huishi na hutengenezewa tabia ambazo si nzuri katika maisha. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mtoto yule ataingia shuleni. Akishaanza kuingia shuleni, qarini anaweza kuanza kumsababishia matatizo mengine. Moja katika matatizo, unaambiwa sifa za huyu qarini, ya'lamu amakinal ahsas, yani qarini huyu anafahamu sehemu za hisia za mwanadamu. Kwa kuwa qarini huyu anafahamu sehemu za hisia za mwanadamu, hivyo anachokifanya, kuna sehemu tu akishakugusa namna hii lazima usinzie. Mtoto anaondoka na kwenda darasani, anafika skuli, kisha mwalimu anaingia ubaoni, anaanza kufundisha. Kitendo cha masomo kuanza tu, basi mtoto yule anaanza kusinzia pale pale. Usingizi ulipotoka haujulikani, ni qarini tu kuna sehemu nyingine anakwenda kumgusa. Mtoto wako anaishi maisha ya kawaida nyumbani, unamwambia sitaki ufanye kitu fulani, unampiga kweli, anapigika mtoto, analia, anakiri hataweza kurudia lile kosa, lakini akitana raundi kidogo tu, qarini kuna sehemu anamgusa yule mtoto, anasahau kila kitu ulichomwelekeza hapo, akifika kule anafanya kitu kingine. Sasa iko hivyo, qarini anaweza kumsababishia mtoto huyu kumuharibia baadhi ya mambo na kumfundisha baadhi ya tabia mbaya ambazo si nzuri. Huyu ni qarini. Ndugu yangu, nipo katika hatua ya kumzungumzia mtoto tu, namna kwanza mtoto anavyoathirika na qarini. Ziangalie tabia za watoto wetu wa sasa hivi. Tabia za watoto wetu wa sasa hivi asilimia kubwa zinasababishwa na qarini. Na wakikutana watoto watatu, watoto wanne, watoto watano wanacheza pamoja, ikawa katika wale watoto hakuna mtu mzima wa kuwasimamia katika michezo yao, watoto wao hurithishana tabia mbaya. Unajua kwa nini hurithishana tabia mbaya? Hurithishana tabia mbaya kwa sababu makarini wao huwasaidia kuadapti mazingira mabaya kuliko mazingira mazuri ambayo mtoto anatakikana kuyarithi katika jamii. Ndio maana unakuta asilimia sasa hivi kubwa vizazi vyetu vimeharibika. Mtu akiharibika tu kurejea katika hali nzuri inashindikana, yaani kurejea katika mazingira mazuri ya kinidhamu inakuwa ngumu sana. Leo hii ukishindwa kumtengeneza mtoto wako angali na umri mdogo, ukashindwa kurekebisha tabia zake, jamani, nataka nikwambie, miongoni mwa vitu vitakavyosababisha mtoto wako akue vizuri si kumfundisha tu vitu vizuri, bali ni kumnyima uhuru mwanao wa kuamua kucheza na nani, wa kuamua kwenda wapi kwa muda gani, na upate muda mrefu wa kuwa na mwanao au kuhakikisha mwanao yupo chini ya uangalizi wako. Namaanisha inawezekana wewe huna uwezo wa kuwa na mwanao karibu muda mwingi, lakini je, wanaokuwa na mwanao ni watu wazima wenye tabia nzuri ambao wanaweza kumfundisha mazingira mazuri? Si kwamba usimwache mtoto wako akacheze akafurahie na watoto wenzake, hapana, lakini muda wa mtoto wako kucheza na wenzake basi uwe mdogo sana. Kati ya familia zilizo salama, yani za watoto walio salama kitabia, ni zile familia ambazo watoto wao walikuwa hawana uhuru zamani wa kucheza. Yaani watoto wao hawana uhuru zamani wa kucheza, ingawa kwa kawaida kuna vitu wanavikosa. Ni kwamba lazima mwanao awe na marafiki katika binadamu, hilo lazima ulifahamu. Lakini kumdhibiti mwanao ni kumtafutia rafiki au kumtizamia marafiki zake, ni yupi rafiki anayefaa na ni yupi rafiki ambaye hafai. Yule rafiki asiyefaa wawe mbali na mwanao, yule rafiki anayefaa awe karibu na mwanao, ili mwanao asiwe peke yake tu. Maana kuwa peke yake nako ni tatizo, na kuwa na marafiki wa ovu nako ni tatizo. Akiwa na marafiki wa ovu, basi qarini atamshawishi kuadapti tabia mbaya. Akiwa peke yake, qarini ndio atakayemfundisha tabia na mawazo mabaya. Matokeo yake mtoto wako anakuwa katika mazingira mabaya, mazingira magumu, mazingira yasiyokuwa mazuri. Lakini ukweli utabaki, watoto waliodhibitiwa muda mwingi wako na familia zao, wanapangiwa majukumu ya kufanya. Sasa hivi kasome, sasa hivi kapumzike, sasa hivi kaoge, angalia TV dakika 35 tu, baada ya hapo TV naomba uzime. Sasa hivi fanya hivi, huu ni muda wa kula, Huu ni muda njoo hapa nikufundishe jambo, huu muda chukua nguo kafue, huu muda pumzika. Hawa watoto wanakuwa kiakili, lakini kadhalika karini anakosa nafasi ya kumshawishi na kumharibia katika maisha. Mpenzi msikilizaji, nipo katika mwendo na hatua ya kujaribu kuzungumzia kuhusiana na kiumbe ambaye huyatesa maisha ya mwanadamu, kiumbe ambaye huvuruga maisha ya mwanadamu. Umeona namna gani karini huyu anaweza kuanza kuvuruga maisha ya mwanadamu tangu mwanadamu ile siku ambayo anazaliwa. Yaani tangu ile siku anazaliwa yule karini anakuwa na wewe. Mwishoni kabisa mwa vipindi vyangu ndio nitazungumzia zile wiqayati, kinga, nitazungumzia ufanye nini ili kujiepusha na adha za karini. Hapa nimejaribu kuzungumzia watoto. Hebu katika section hii la ziada unaweza ukaniuliza kupitia comment, unauliza nini kuhusiana na karini, kuhusiana na watoto. Utauliza, nitakwambia. Hem, tuame katika watoto, tutoke darasani, tutoke kwa watoto, tuje kwa watu wazima. Ukishakuwa mtu mzima, yule karini anakuwa na madhara mengi katika maisha yako wewe. Moja katika madhara makubwa ni kwamba anarahisisha ubaya kuweza kukufikia. Yaani ni rahisi zaidi kwa mbaya kukuathiri endapo karini wako amekuwa ni mbaya. Izingatiwe, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swali hili, wa iyaka ya Rasulallah, hivi unasema kwamba kila mtu anaye karini katika majini, hata wewe Mtume wa Allah? Mtume alijibu maneno haya, wa iyaya, hata mimi, walakin, isipokuwa aanani Allah, Mwenyezi Mungu amenipa nguvu mimi, fa aslama, wa kwangu kasilimu, kasalimu amri, fala yaamurna illa bikhairi, haniamrishi mimi isipokuwa jambo la khairi. The question is, je, wakwako anakuamrisha nini? Wakwako anakufanyia nini? Ngoja nikupe kidogo kuhusiana na huyu karini. Kwa mtu mzima, huyu karini ndio ambaye anayekuhamasisha kufanya mambo mabaya. Hata mwizi ni ngumu kuacha wizi, kwa sababu anaiba mpaka karini wake anamsajili kwamba huyu mtu wangu ni mwizi. Kwa hiyo hata siku anaweza akaondoka kwenda msikitini kwa ajili ya kwenda kutubia, akishafika akaona viatu vya thamani, karini anamwambia iba, hii itakuwa ni mara ya mwisho. Unafanya uovu, alafu ikifika wakati karini anakwambia fanya, itakuwa ni mara ya mwisho, fanya, itakuwa ni mara ya mwisho. Ukiona nafsi yako inakwambia fanya ubaya huu, itakuwa ni mara ya mwisho, ujue karini anajaribu kushawishi kufanya tena, kufanya tena na kufanya tena na kufanya tena. Anakuhamasisha katika mambo mabaya mabaya tu. Yani unakuta kama ni mtu mbea, basi karini wake pia huwa mbea vile vile. Maana yake ni kwamba akikuona tu anatamani kukusema. Kama ni mtu muongo, hata ukimuuliza uko wapi, kawaida hana haja ya kudanganya, lakini atakwambia nimelala, kumbe yupo sehemu amekaa. Yani ili mradi aongope, maana karini wake ajua huyu ni muongo. Mtu mnafiki, basi akiona mazingira lazima tu afanye unafiki. Na hata mdokozi mtoto lazima adokoe. Hata mtoto katoka kala kashiba hapo, chukua imboga kaiweke ndani, akishafika ndani atadokoa tu, kwa sababu ni tabia yake kudokoa, mpaka karini wake amejua kabisa kwamba huyu ni mdokozi. Kwa hiyo karini yeye kwanza ni kuyakuza mambo madogo kuwa makubwa katika mambo mabaya, lakini karini ndio ambayo hutumika kuweza kusababisha uchawi ukakuathiri. Ili mtu akuloge sasa hivi, akuloge na uchawi wake kwako usipate kuondoka, atayatumia majina yako haya mawili, na atatumia jina la kwako wewe, na atatumia jina la mzazi wako wa kike, kwa maana ya mama yako. Akifanya hivi, ina maana mchawi anakuloga, anauloga na ule uchawi ambao amekulogea. Hapa mchawi anakuwa amekuloga, ameuloga na ule uchawi ambaye amekulogea. Kwa nini? Kwa sababu mchawi huyu anakuwa ameweka mkataba na karini na amekufanyia uchawi mbaya, ambaye mtunza uchawi katika maisha ya uchawi anakuwa kwa wakati ule ni yule karini. We kila utakapohangaika, wakala wa uchawi uko naye, anakuona unapokwenda. Na huyu sasa karini, kwa sababu anajua leo umeenda kusomewa, anajua kabisa unakwenda kusomewa, na akigundua ya kwamba yule pale atakupotezea muda wako, karini anakuhamasisha kwenda. Akigundua ya kwamba yule pale bwana hatokupotezea muda wako, anaweza kutibia kweli, atakuharibia. Karini atahakikisha ya kwamba unakosa pesa ili mradi usijitibie. Unataka kununua kiwanja, atahakikisha mshahara wako unatoweka kwa maradhi utakayoumwa au watoto wako watakapougua, ili mradi ile pesa yako isifanye chochote kile. Mchawi alichokusudia usifanikiwe, hutoweza kufanikiwa.